Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo Bwana Martin Mbwana ameiomba serikali kushughulikia changamoto zikiwemo mgawanyo wa kodi ndogondogo, na badala yake ameiomba serikali na mamlaka husika kuziondoa kodi zote sumbufu ili kumuondolea usumbufu mfanyabiashara hapa nchini.
Kama ilivyo ada, tuko kwenye maandalizi ya mkutano wetu mkuu ambao tunategemea utafanyika tarehe 13 mwezi huu. Leo tumewaita ili kuzungumza mambo mawili matatu ambayo yametokea na kuzungumza pia changamoto zetu na kuelezea taifa na wafanyabiashara wote tulipo na tunapokwenda. Kwanza binafsi naomba nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa busara zake za kuweza kutatua changamoto zetu pale tulipokuwa tumekwama. Akamwagiza waziri wetu mkuu, tukaja hapa tukafanya naye kikao, akaunda kamati ambayo tulishirikishana pamoja, tukafanya kikao, tukazunguka pia nchi nzima, tukayapeleka mambo yetu kwake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna mambo ambayo aliyatatua kipindi kile kile tukiwa kwenye ile kamati, na kuna mambo ambayo yanategemea bunge hili yaingie yafanyiwe kazi, na kuna mengine yanategemea financial bill ambayo baada ya hotuba ya waziri wa fedha yatafanyiwa zile sheria ndogo ndogo zitarekebishwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikabidhi ile ripoti kwake na kamati ile alimaliza muda wake, lakini kwa busara zake alitufungulia dirisha kwa kuiheshimu Kariakoo na kuona upekee na umuhimu wa Kariakoo. Mheshimiwa Waziri Mkuu alitufungulia dirisha la waziri wetu wa viwanda na biashara Dr. Ashantu Kijaji. Mahusiano ya moja kwa moja kati ya jumuiya ya wafanyabiashara na waziri wetu Dr. Ashantu Kijaji. Mama yetu wa Dr. Ashantu amekuwa msaada mkubwa sana kwetu. Tumekuwa tunashirikiana naye kwa karibu sana, karibu kila wiki Mheshimiwa Waziri anapata taarifa za kwetu, anatushauri na changamoto zikitokea tunakaa naye tunatatua. Alishakuja Kariakoo mara mbili. Mara ya kwanza alikuja kwenye kijiji chetu cha Raha, na mara ya pili tulikutana naye na Togdo, tulifanya vikao na mara nyingi tunawasiliana naye. Majuzi tulikutana naye tukamueleza changamoto zetu, na kwa busara zake akaita waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Madu Lameck Nchemba, alimuita waziri wa uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo, alimuita waziri wa mambo ya ndani, akaja naibu waziri wa mambo ya ndani. Tulikaa nao pamoja pale ukumbi wa FCC tukajadili changamoto zetu zote na tukapata suluhu ambayo mengi yameingizwa kwenye bajeti hii ya sasa hivi. Alisoma Mheshimiwa Waziri, na hii ambayo tunategemea Mheshimiwa Waziri wa Fedha ataisoma bajeti hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa busara hizo. So, waziri wa fedha tulikaa naye, changamoto zetu nyingi alizichukua, lakini kikubwa tulizungumza naye namna gani wafanyabiashara wa Kariakoo wanaweza kulipa kodi pasipo na usumbufu. Tumekaa tunaumiza kichwa sana, hatupendi hali kama hii inapotokea Kariakoo, kusumbuana, kuumizana, enforcement na mambo mengine. Tunataka ule ushirikishwaji na urahisi wa ulipaji kodi. Mheshimiwa mama yetu Dr. Samia kwenye baraza la Idi alilofanya juzi alizungumza mambo mawili makuu. Moja, alisema hapendi kodi ya dhuluma. Ni rais wa kipekee ambaye ameweza kutamka hadharani kwamba hapendi kodi ya dhuluma. Lakini pili, alisema anapenda mazingira mazuri ya wafanyabiashara. Tumelishuhudia sasa hivi tunakaa vizuri na mamlaka ya mapato Tanzania. Tumeunda kamati ambayo kila mwezi tunakaa mara moja kujadiliana nayo, ambayo iko chini ya ndugu yangu Kawamala, kushirikishana kuangalia matatizo ambayo yanatokea hapa na pale. Lakini bado tunaumiza kichwa kuangalia ni namna gani utoaji wa risiti Kariakoo utaenda vizuri pasipo kutumia nguvu, kama ilivyo wenzetu wa mafuta ambao wanatoa risiti bila matatizo yoyote, kama ilivyo kwa watumishi wa serikali ambapo wanalipa kodi bila kusukumwa, bila kuumiza, bila kusongamana wala enforcement yoyote. Kwa hiyo tunategemea sana kupitia hotuba ya waziri wa fedha ataainisha yale mambo yote muhimu ambayo tumejadiliana naye kuhusu namna gani wafanyabiashara wa Kariakoo wataweza kuishi kwa urahisi risiti za EFD.
Wakati huo huo, katibu mkuu wa jumuiya hiyo Peter Mbilinyi amesema kilio chao kikubwa ni usumbufu wanaopata wafanyabiashara wa Kariakoo kutoka katika mamlaka zinazohusika hususan za kodi nchini, ambao wamekuwa wakisumbua wafanyabiashara mbalimbali wakiwemo wale wa kutoka nje ya Tanzania ambao wamekuwa wakilitumia soko la Kariakoo kama sehemu ya hub ya kujipatia bidhaa na kuzipeleka nchini mwao.
Ambayo yameelezwa na mwenyekiti wetu ndugu Martin Mbwana, mimi ningependa kuomba zaidi na kusisitiza zaidi masuala ya ushirikishwaji. Hiyo tunashirikiana na taasisi zote za serikali. Tunashukuru Mungu, hiyo imesaidia pia kuweka utulivu wa sehemu katika soko. Tunaomba pia tuendelee kuwa na ushirikishwaji katika mambo mbalimbali ambayo yanasaidia katika kukuza soko na uchumi wetu wa nchi yetu. Na pia hivi karibuni tutakuwa na mkutano na wafanyabiashara kwa ajili ya kuwapa mrejesho wa mambo mbalimbali ambayo Mheshimiwa Waziri aliweza kuyatatua, na tunapaswa pia kurudisha mrejesho na vikao mbalimbali ambavyo tuliweza kukaa na serikali kwa ajili ya kuweza kuangalia na namna ya kutatua changamoto za wafanyabiashara. Mimi naomba serikali iendelee kutuamini. Sisi pia tunaongoza wafanyabiashara, lakini pia tunamsaidia Mama Samia katika pia kukuza uchumi wetu wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo niombe taasisi nyingine ziendelee kutuamini pia na kutupa ushirikiano na pia watushirikishe katika mambo mbalimbali ambayo yanafanyika katika soko la Kariakoo kwa ajili ya kuweza kuepuka harassment kwa wafanyabiashara. Kama Mheshimiwa Mwenyekiti alivyosema, kuna baadhi wanakuwa ni vishoka wanakuja kufanya harassment kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo kwa ajili ya kuweza kulinda mitaji ya wafanyabiashara na kuweza kufanya biashara ziweze kuwa bora zaidi, basi tunaomba pia na taasisi nyingine ziweze kutupa ushirikiano pale zinapoingia katika soko la Kariakoo, kuondoa sintofahamu na kuweka amani katika soko letu, kwa sababu wafanyabiashara ni Watanzania, wana haki ya kufanya biashara katika mazingira mazuri na katika furaha pia, ili waweze kulipa kodi kwa hiari, pia kuwe na mazingira mazuri ya biashara.
Msemaji wa wafanyabiashara hao Bwana Masti Mgeni amewataka wafanyabiashara katika soko la Kariakoo kuchangamkia fursa ikiwemo kuwahi vizimba katika soko jipya la kimataifa linalojengwa la Ubungo ili kuepuka usumbufu wa kukosa nafasi, huku pia akitoa ushauri kwa serikali kuanza kuweka mikakati mizuri kuwalinda wafanyabiashara wa ndani hususan wa Kariakoo pindi soko hilo litakapoanza.
Kutokana na mwingiliano kidogo wa soko letu jipya ambalo limeleta hofu kwa wafanyabiashara wengi kwamba huenda wakajaa Wachina pale au wafanyabiashara wa kigeni pale. Niseme kwamba ni kweli hofu ipo, lakini hofu haianzii kwenye soko la Ubungo. Mpaka sasa tunapoongea, wafanyabiashara wa kigeni ambao wanafanya biashara ndogo ndogo kuanzia kwenye soko letu la Kariakoo na maeneo mengine wamekuwa na madhara makubwa sana kwa sisi wafanyabiashara wazawa, na madhara yake yanaanzia kwenye ushindani wa bei. Unaweza kukuta wewe bidhaa yako imetoka labda umenunua China kuja Tanzania, inakuja kuingia hapa labda kwa 13,000, lakini Mchina unakuta bidhaa yake ile ile anauza 12,500, na muda mwingine hao wa China au wafanyabiashara wa kigeni wengine, yaani tuseme kama ni nusu machinga. Sasa tunajiuliza sisi kama Watanzania wazawa wazalendo, baada ya miaka 5 tutakuwa ni akina nani? Mimi naona tulio wengi unaweza kukuta tutarudi kuwa madalali au tukarudi kuanza kufanya hata kazi ambazo zile zinakuwa si sahihi. Jambo la kwanza hilo, lakini jambo la pili ambalo ninatamani kama mfanyabiashara kwa serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan, tumeona sekta nyingi zinaenda kushikwa na wanasapotiwa, wanaweza kushirikiana kwa ukaribu sana na rais wetu, na kwetu sisi ndivyo inavyofanyika, lakini si kwa kiwango kile ambacho mimi natamani. Nini mimi nakitamani? Kama tunataka kujenga uchumi mzuri wa nchi yetu Tanzania, ni lazima ianze kutengenezwa support kuanzia kwa wafanyabiashara wa chini, wa kati na wa juu. Lakini kwa wenzetu wafanyabiashara wa juu wana support kubwa sana, lakini kwa sisi wafanyabiashara wa kati, kwa maana ya wenye maduka kidogo tunaomba support iongezeke. Tunatamani kwamba muda mwingine hata serikali iweze kuwa ina utaratibu wanaposafiri kwenda huko. Tumeona mara nyingi wanachukua wasanii na baadhi ya watu. Tunatamani iwe inajaribu kufanya mchujo walau hata wafanyabiashara wakubwa kweli wanashiriki, lakini wapatikane wafanyabiashara wakati ambao hao napo, kama rais wetu anakuwa anazuru sehemu nchi fulani, basi anakuwa amechukua sample ya wafanyabiashara labda wakati 20 anaenda nayo sehemu fulani, ili baada ya miaka huko mbele wakienda kujifunza, hawa ndo watakao kuja kuwa kuulinda uchumi wa nchi na kuendesha uchumi wa nchi. Lakini tukisahauliana tu tukachukua lile kundi la juu tu, inamaanisha huko mbele hatutaweza kuwa na wafanyabiashara wengine ambao watakuwa wakubwa. Kwa hiyo ombi kwa serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan atusaidie kwenye hilo la kuendelea kuwa karibu na wafanyabiashara wakati wakubwa au vizuri.
Kutoka Dar es Salaam, Jumanne Magazi, Zenji TV.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.